Wakazi katika wilaya za mkoa huo wanakabiliwa na tatizo kubwa la njaa kutokana na kuoza kwa zao la mhogo lililosababishwa na magonjwa batobato kali na michirizi kahawia, ambapo zao hilo limekuwa likitegemewa zaidi na wakazi hao kwa chakula na biashara. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Zao la muhogo ni tegemeo kubwa kwa wakazi wa mkoa wa Mara na baadhi ya mikoa ya kanda ya Ziwa, hatua ambayo husababisha kuwepo kwa uzalishaji mkubwa wa chakula kwa zao hilo kwa kila mwaka. Lakini kwa zaidi ya miaka 3 sasa, zao hilo limekumbwa na magonjwa ya batobato kali na michirizi kahawia, hatua ambayo imesababisha kupungua kwa uzalishaji wa zao hilo na hivyo kusababisha kuwepo kwa njaa kali kwa baadhi ya kaya katika wilaya za mkoa wa Mara.
Hali ya chakula kwa sasa hivi si nzuri kwa wenyeji kwa sababu ya ugonjwa huu wa mihogo. Wenyeji wanapolima mihogo, wakati anaweza akalima shamba kubwa, baadaye lile shamba lisitoe mazao yoyote yale. Wakati wa kuvuna sasa nakuta mashamba yale, shamba lile limeathirika na mihogo haipo kwenye vijiti, imeshaathiriwa huko kwa chini.
Hali ya chakula ni mbaya kwa sababu ugonjwa wa miogo umezidi. Sasa hivi tulikuwa tunategemea zao la miogo, sasa hivi limeisha, tunategemea ni mtama na mahindi. Serikali labda ijitahidi kidogo ituletee mbegu tofauti labda ambazo zinahimili mkame wa huku kijijini kwetu.
Kutokana na tatizo hilo, kituo cha utafiti wa kilimo Mikocheni kilichopo jijini Dar es Salaam kimefanya utafiti wa kutoa mbegu mbadala zinazoweza kukinzana na magonjwa hayo ili kuwasaidia wakulima katika wilaya ambazo zimekumbwa na tatizo hilo kwa mkoa wa Mara.
Na kwa sababu bado hatujakuwa na kinga ya kudumu hasusan kwa ugonjwa wa batobato wa michirizi ya kahawia, ni kwamba usipodhibitiwa ugonjwa huu una uwezo wa kuathiri mavuno na mkulima asipate chochote.
Dr. Joseph Ndunguru ni mkuu wa kituo cha utafiti wa kilimo Mikocheni. Amesema mradi wa kupambana na magonjwa hayo unatekelezwa katika nchi 7 barani Afrika, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo kwa wataalamu, ambapo kwa sasa tayari kumekuwepo na matokeo chanya katika mradi huo.
Mradi huu unafadhiliwa na taasisi ya Bill Gates Marekani na unatekelezwa katika nchi 7 za Afrika: Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Malawi, Zambia na Msumbiji. Na shughuli tunazofanya ni kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa mihogo kwa kudhibiti hizi changamoto za magonjwa ya batobato.
Mpaka sasa zaidi ya wakulima 400 wamenufaika na mradi huo kutokana na kupata mbegu kinzani zinazoweza kuhimili magonjwa ya batobato kali na michirizi kahawia, ambayo yalikuwa ni kero kubwa kwa wakulima katika wilaya za mkoa wa Mara. Kutoka hapa Musoma mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Azam News.